Clement Mzize ameendelea kusalia ndani ya kikosi cha Yanga Africa na leo kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii wameweza kumtambulisha rasmi, na picha ambayo inaonekana hapo kama unavyoiona ni ya Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga, akiwa na Clement Mzize ambaye amekubali kusalia ndani ya kikosi hicho kwa msimu ujao 25-26, huku kukiwa na maboresho makubwa kwenye mkataba wake ikiwemo mshahara wa mwezi ambao unatarajiwa kuwa shilingi milioni 40 taslim za Kitanzania. Kulikuwa na ofa nyingi kwelikweli ambazo zilikuwa zimekuja mezani kwa klabu ya Yanga zikimhitaji Clement Mzize, ikiwemo ofa ya Al Masry na hii ya juzi ya RSB na hii ofa nyingine ambayo imetokea pale nchini Tunisia kwenye klabu ya Esperance de Tunis ambao waliweza kuweka dola milioni 1 takribani bilioni 2.7, huku meneja wake msimamizi wa mchezaji huyu mwanamama Jasmine Razaki ambaye amenukuliwa kwenye vyombo vya habari vingi akisema kwamba nia na lengo kubwa la Mzize kwa sasa ni kwenda kucheza nje na mchezaji wake anahitaji akacheze nje, na yeye kama meneja alikuwa anahitaji kuliona hilo likitimia, lakini Yanga walikuwa wakiweka vikwazo vingi kwelikweli, lakini mwafaka umefikiwa. Mchezaji Clement Mzize amekubali kusalia ndani ya kikosi cha Yanga Africa na msimu ujao atakuwepo na tutaenda kumshuhudia kwenye mchezo mkubwa kabisa wa Ngao ya Jamii ambao unatarajiwa kupigwa tarehe 16 ya mwezi wa 9, mwezi ambao unakuja hapo, dhidi ya mahasimu wao wekundu wa Msimbazi Simba. Na ikumbukwe kwa mchezo wa mwisho wa ligi kuu kwa msimu uliomalizika 24-25, Clement Mzize ni mmoja ya wachezaji ambao walifunga bao kwenye mchezo huo ambapo Yanga Africa ilibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao ambayo yaliweza kuchukua alama zote tatu kutoka kwa mahasimu wao wekundu wa Msimbazi Simba.